Mimi sijafurahi. Sijafurahi kabisa.
Unafurahi kwa nini?
Sijafurahi kwa nini na pesa yangu imechelewa tena?
Ni mapema sana kuanza kukasirika.
Si mimi ndo nakula chama.
Si unakula chama.
Yeye.
Mtu ameleta hii confusion yote ni Masi. Masi, kama hii chama inakulemea si utoke.
Imagine Bani, ni pesa tu ilichelewa kidogo.
Hakuna mambo na kuchelewa. Kama uwesani wacha kujisindiliamo.
Mimi bado nakwama hapo pa, si yeye anakula chama. Kwani atakula chama kila wakati?
Simtoe kitabu msema kweli.
Na si kitabu mimi ndo nilikuwa nayo. Wewe.
Hapana Agatha, imagine yeye anapata.
Nie.
Hakuna. Masi si AWINJA ndiye alikuwa number 1.
Ningekuwa namba 1 kila mtu angechua, ningekuwa nimebadilisha mavitambaa kate na makapeti ya hii nyumba.
Jina zake mbaya.
Maraya.
Maria.
Habari zenu?
Wacha na habari zetu. Unafanya nini hapa sasa? Maria, unafaa kukua shule. Mimi sina school fees balance. Nilipa kila kitu. Ama umeanza kucheza na pesa yangu wewe?
Wei.
Hapana ma'am, si school fees.
Nina najua. Huyu ako na mimba. Unaona hizo macho? Hizi macho ni za mtu wako na mimba.
Na mapua je?
Ndio hiyo mapua imepanuka pa pa pa. Kucha hapa. Fanya ha. Nimechua. Hiyo harufu ni ya mtoto kijana. Huwa amebeba mtoto kijana.
Auntie AWINJA.
Na masaa sima hiyo kinanta. Yaani wewe wengine wakiwa kwa darasa wanasoma biologies, wewe unafanya biologies practicals huko nje, si ndio?
Na hata una haya. Yaani vile mamako anang'ang'ananga kulipia school fees, wewe umeamua utamwaibisha.
Nimejua shida iko wapi. Hii ni laana ya familia. Unaona huyu Agatha, ile wakati alipata mimba ya huyu mtoto wake huyu, alikuwa form 3. Like mother like daughter. Hii ni laana. Inaitwa general cousin, generational curses.
Sina mimba, nimefukuzwa shule juu sina sabuni.
Sabuni? Sabuni aje?
Sasa sabuni si ungeomba mtu uko shule. Sabuni ni kitu ya mtu kufukuzwa.
Nimechoka kuomba sabuni yenye mama alinibuyia, paketi moja inaisha na 2 weeks.
2 weeks. 2 weeks. Wewe unashtuka nini na ni wewe ulinunua? Agatha. Yaani nakuangalianga hivi naona wewe ni mtu mjanja, kumbe hauko on the know.
Niko on the know.
Ungekuwa on the know, ungekuwa unajua Geisha ndio sabuni strong na haiyeyuki kwa maji haraka.
Geisha.
Yes, Geisha ni long lasting and it will serve you for a very long time. Kwanza weka mam vile unaitumia peke yako shule, it can last you the whole term.
Mkongosi, nipatie hizo, hiyo mzigo iko hapo nyuma ya chini ya TV. Sio hizo zingine, hiyo. Acha nikufunze Geisha ndio hii. Sema G E I Geisha. Geisha. Ndio hii Geisha. Unaona? Hii yake ni kani? Rose na honey soap. Sio Rose ule jirani yako, Rose maua. Wewe kwa sababu wewe ni kama mtoto wangu. Uko na roho nzuri kama yangu kabisa. Sio kama ya mamako. Shika, nimekupea hii.
Saidia Aga.
Traditional peleka soap. Najua unajua kusoma. Na niacha nikupatie pia hii. Hii itaka.
Asante Auntie AWINJA, lakini hapo kwa mimba hujaniambia vizuri.
Ai, a woman is to err.
Sasa nataka nimalize shule, niende uni, ni make mom proud, alafu hizo vitu zingine ndafikiria baadaye.
Matamshi haya sio makeni kikini. Hata mama yako akiwa kwa hiyo class alikuwa anaambia hivyo mama yake, nataka nimalize shule niende form niende uni.
Ai, AWINJA, achana na mtoto.
Mtoto huyu ama mtoto huyu.
Hello.
Oh yes, kijana wangu, habari yako? Habari ya bibi na watoto?
Wako salama kabisa, wanaendelea vizuri kabisa.
Niko salama, nasoma tu gazeti yangu hapa polepole.
Nilikuwa nimesema nakuja kukuona but nikajiambia wacha nikupigie simu kwanza nikuwish happy Father's Day.
Ndio, ni mzuri.
Thank you so much for being a great dad. I love you so much.
Nini hiyo umesema?
Nakwambia nakupenda sana.
Ni kitu gani mtoto ananiambia? Kitu gani hiyo?
Jirani ni nini?
Ni nini? Mtoto anani love namna gani? How? Love me. Hiyo tabia gani hiyo ametoa wapi hiyo tabia jamani? Kwa nini ananiambia jambo kama hilo? Iwezekani, iwezekani.
Kama kucha kucha kucha.
Ai. Ai.
Ni kama kijana wake amemwambia mtu amekufa ama asichaelewa.
Kubwa sana. Baba Mungai. Patrick ananipigia simu saa hii. Ananiambia, "Daddy, I love you."
Riswa. Anakuambia I love you. Tabia ya kizungu ametoa wapi?
Watoto wa siku hizi hawana heshima kwa mababa zao.
Hata kwa mila ya Kiafrika, ni wapi ushawahi kusikia mtoto wako anakuambia "Daddy, I love you"?
I love you, I love you ni ya mtu mnyonge. Watu wanyonge ndio wanaongeaga kitu kama hiyo. Na huyo kijana anatakiwa kuitwa akalishwe chini aongeleshwe.
Hata amenipigia ananiambia anakuja, tukaeni hapa tumungojee.
Aki ukweli Patrick ameharibika. Kama anaweza kuambia baba yake I love you.
Hizo ni matabia gani hizo? Hizo ni matabia naonanga huko kwa matajiri tu. Ile wakati nilikuwa nafanyia mtosi wangu huko Lavington kasi. Yeye na mtoto wake walikuwa wanashindaga tu I love you. Ametoka ni gujana gusima mtu amekomaa. Wanaambiana babake I love you. Hizo ni tabia gani? Hizo ni tabia za matajiri hizi, wasilete huku.
Hapo hapo iko sawa. Thank you very much. Habari zenyu?
Mbaya.
Wewe tabia gani unazo za I love you, I love you, I love you? Unaambia baba yako I love you, I love you.
Siwezi express mapenzi yangu kwa babangu.
Wewe wachana na express we, barabara inaingiliana wapi na mambo ya I love you?
Hapana, leo ni Father's Day. Lazima nimwambie I love you as my father. Na leo ni Father's Day, tuna celebrate Father's Day. So namwambia tu I love you. Kwani kuna ubaya gani?
Hii tabia gani hii umezoea kuambia mzee ati I love you? I love you ni ya wanawake.
Lakini baba Pato kukuambia I love you si kitu mbaya. Waafrika tumewekanga ati tukiambiwa I love you lazima mtu ako amekuletea kitu. I love you si ati ni action pekee, ni pia kutamka. Alafu unajua pia sisi tumewekanga ati lazima mtu akufe ndio sasa usimame useme ati nilikuwa nampenda sana. Mwambie saa hii akiwa hai.
Hata mimi nilikuwa nawaambia hapa hii mambo ya I love you si mbaya. Niwaambia ni kitu mzuri.
Pato kukwambia I love you maanishi is a weak man. He is a very strong man. Kwa sababu kuna wale wanaume wenye hawezi tamka hivyo.
Asante sana Michelle. Thank you very much for ku-explain. Ni words of affirmation tu. In fact, mimi nimetoka Naivas, nikikuja nimepata wako na offer ya Father's Day. So unapata nguo ziko on offer, electronics ziko on offer, nikasema ni Father's Day, Naivas iko na offer, si pia ni surprise babangu na kitu. TV.
Umesema hii TV iko na ofa huko Naivas.
Eh, TV iko na offer Naivas. Alafu pia nikajiambia nikiwa huko ndani, ukiona TV utaparara mdomo kweli? Hapana. So nikaleta kakitu kaingine hapa kadogo. Ala!
Yangu.
Happy Father's Day.
Kijana wangu, pole.
It's okay, Dad.
Hata mimi I love you.
Happy Father's Day to us. Wacha tuingie tukule imani.
Wacha tuwe nataka
Acha
Ingia alafu ulete hiyo
tuinstall
tukule hii Father's Day.
nini?
Hodi hodi.
Kwani uko wapi?
Karibu, karibu, karibu.
Hodi. Sisi ndio wa kwanza.
Haki.
Nyinyi ndio wa kwanza, imagine.
Eh.
Wacha namaliza kujitayarisha.
Eh.
Unajua chama yesi kukua kwangu alafu tena nitoke vile nakaa.
Eh, si uongo.
Asante.
Jitayarishe utustue.
Nini leo?
Na kawaida, kosangi ugali.
Maugali na mboga.
Danis. Fish. Fungua hiyo ingine. Ingine. Yaani amepika wet fry na dry fry. Kwani tuko kwa nani hapa? Kwani hapana.
Hakuna. Ametoa wapi pesa?
Ni kama ametuandalia hii yote tustuke.
Ni show off.
Show off. Alafu anikopeshe pesa.
Kwani anakukopanga pesa?
Eh. Kopa ama kukopa?
Ngo.
Mm.
Basi hata hivyo hakuna ama kuna baba.
Eh, hurumia wa baba Banis.
By the way una make sense. Huwezi acha kienyeji yako kwa nyumba kuje kienyeji kama hii.
Eh, niambie. Ona.
But unajua vile fish ni expensive.
Samaki ndogo hivi 400. Mimi natoa wapi pesa?
Mimi kwanza mtoto wangu anashinda akiniambia, "Ki mama, nataka samaki, nataka samaki, sijui ninunulie, sina pesa."
Alafu niambie tena AWINJA ndo ameafford.
Na una si moja, si moja.
Pana.
But kitu mimi najua, hizi si fish za ukweli.
Mm.
Hizi ni za pond.
Zile zinanga ladha.
Na zinanga ladha za.
Nani anakula za
Kunakaa vizuri huku.
Nakaa vizuri, niambie kitu sijui. Yaani hata siwaamini. Nyinyi wasengenyaji wakubwa, hamwezi kuelewa mko kwa single room, kitu yote mnasema naweza kuisikilia hapa ndani. Mata, hata wewe ni mtu wa kukaa chini uni Texas mbele ya watu, si ndio? Umesahau ile wakati mtoto wako alifukuzwa shule kwa sababu kinyasa yake imetoboka huko kwa kinyampisi. Inakaa kama kichungi, hiyo kinyasa si karibu tuchungie chai. Nani alikusaidia?
wewe?
Eh?
Si amesema wewe ndio
Ene Fanisi.
Kwani nini?
Banis.
Fanisi ile wakati ulikuwa unatongozana na huyo mzee wako akakufukuza kwa sababu hujui kupika.
Ah.
Si mimi ndo nilikuja nikakufundisha mpaka kutengeza mshereha.
Hiyo ni
Sasa hivi unaniruka.
ya Winja. Si ni huyo nilikwambia kaa siri.
Pole. Hata waise.
Uko namna gani?
Si unapenda vita.
Uko salama.
Hey.
Kwani mnafikiria hata mimi sijasikia mkiniongelelea ati vile samaki zangu ni za aquariums?
Si tumesema ukweli, umejaza hotpot samaki za pond.
Ilikuwa kweli.
Hizi samaki sio za pond.
Eh.
Hizi samaki zimetoka direct from Lake Victoria.
Uongo.
Very fresh.
Na nimezinunua Victory Farms.
Unajua unatoa wapi pesa ya kununua samaki za Lake Victoria na vile ni expensive?
Unajua vile
Utatoa wapi?
Mimi sijui kule mnanunuanga, lakini si za Victory Farms. Piece moja nimenunua 150.
Ni 150 ndio, but pia samaki iko na kazi nyingi. Niende ninunue, nitoe scales.
Eje. Samaki ya Victory Farms haina kazi mingi. Ukifika pale washakutolea scales, hiyo ngozi ya juu na vitu za ndani pia wametoa. Wewe unifike tu nyumbani, osha samaki yako, pika vile unataka, na unajua vile kupika samaki ni rahisi.
Kila mahali.
Kila mahali. Hebu ingia kwa simu, kuna kitu inaitwa branch finder. Hata nyinyi kule unakaa kuna branch ya Victory Farms mahali hebu chukua simu nikuonyeshe.
Oh, wako na branches mingi. Okay. Branch finder.
Yani hiyo ni ile ya utajua ile branch iko karibu na wewe. Ama ukipenda branch locator.
Okay.
Aya, una dial star 617 star 13 hash. Welcome to Victory Farms branch directory. Please select your county. Na wako na over 39 branches in Nairobi. Garden Estate, Imara Daima, Jogoo Road, Juja, Juja Road, Kahawa Wendani, EDC, ETC.
Ui, kila mahali. Kwa nini hatukuli samaki?
Imagine.
Basi tukule basi.
Situngoje hata wengine wakuche,
Hata mimi nilikuwa naona hivyo eh.
Hapana, tunawajua watachelewa.
tukule pamoja.
Tukuleni hizi samaki zinakaa vizuri.
Na hiyo ulafi yako naipenda kwa sababu my sisters, nobody can resist Victory Farm fish.
Basi. Yes, please.
Sasa kama hii ni 150.
150 peke yake.
A few moments later.
Odi.
We, ndo hao wengine akina tumemaliza samaki zote. Ah, tufanye ache yake.
Sema tuko.